Rahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National, ana ofisi na pia Kenya unaweza ukatupata maeneo ya Hispania, tuna ofisi pia hapo. Na moja kwa moja unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 745 38 28 90. Namba hii ipige muda wote utanipata, lakini ukipiga namba hii uwe na ujumbe maalum, uwe na meseji maalum, nitafute kwenye namba hii kwa mawasiliano, kwa jambo unalotaka kujifunza. Cha pili, pia unaweza ukanipata katika namba ya Safaricom, namba ya Kenya ukaandika alama ya kujumlisha 254796 1686 48. Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Na moja kwa moja ndugu zangu, ninapendeni kuendelea kunifuatilia na kuendelea kujifunza masomo mbalimbali kupitia ukurasa huu. Na kama ndio unaanza kujifata, basi uanze kunifata vizuri, kwa sababu utapata faida na kemkemu kupitia hapa. Ni mtu nimefundisha muda mrefu na ni mtu nafundisha masomo ambayo ni ya kweli, zaidi ya miaka 10 nikifundisha humu, na watu mnanisikiliza na mnaendelea kusubscribe channel yangu na uendelee kushare katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya faida na masomo kemkem. Shida, watu wengi wanafundisha masomo lakini wengi sio matabibu, wengi ni wahuni na watazidi kuwadanganya vitu ambavyo sivyo, na mkatumia dawa hizi ni nzuri, pia ni sumu. Kuna mtu anakufundisha dawa za uongo katika mitandao humu, mnafikiri ni dokta, hana kibali, hana chochote, ni wahuni wanaofundisheni, wanakopi huku, wanachukua huku, wanafundisha huku, wanawadanganya, na nyie mnafata masomo ambayo sio sahihi. Muangalie watu ambao ni sahihi. Madaktari wapo wazuri ambao watawafundisha dawa nzuri na zikawasaidia. Shida nyie mkiona kadawa huku wanawadanganya, dawa za mapenzi, dawa za vitu fulani, dawa za kuweka utamu, dawa za nini, na wanaandika lugha nzuri kukuvutia, lakini kuwa makini, unaweza ukapewa dawa zingine ukatumia zikakuzuru sehemu zako za siri, zikakuharibia au zikawa zimekuloga zikakufunga. Wewe kila dawa unaoambiwa unatumia bila kuhakikisha huyu mtu ni mtaalamu kweli. Umemfuatilia vizuri, umeona mtu huyu ni mtaalamu, anakudanganya, anakudanganya vidao vya uongo, mnatumia kunywa, mnatumia kufanya sijui mapenzi, mnatumia zinakufunga, zinakuharibu. Wengine ni wachawi, wanafundisha dawa za kichawi na wanawadanganya. Nisikilize vizuri, nifuatilie popote ulipo uzidi kupata faida. Haya, mimi kwanza nitakufundisha ninatuma dawa. Sehemu yoyote upo utatumiwa dawa vizuri kama hivi, utapata dawa yako popote. Natuma dawa sehemu yoyote ile ulipo na dawa inakufikia vizuri. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Natumaga dawa sehemu mbalimbali, ndio maana kwanza na kuonyesha mfano, na sio leo wala jana, ni muda mrefu nafanya kazi kwa uaminifu. Uaminifu ni mtaji. Ukifanya kazi kwa uaminifu, ukituma hela yako usisi ukiwa Kenya unapata dawa vizuri popote utakapokuwa upo, unapata dawa sahihi. Dawa tunatuma na paseli hizi hapa, ukiona mtazamaji, hizi ni baadhi tu chache tu nimekuonyesha, lakini ujue kwamba kazi tunaifanya vizuri. Lakini pili, ninakuja kukufundisha kwamba dawa hizi ninazoenda kukufundisha hapa ni dawa ambazo ni sahihi, na kitu cha msingi ni kunifuatilia kwa makini. Na naanza na hii. Hii ni mlazalaza. Kazi yake ni kulaza maswala na kutengeneza maswala kuwa mazuri. Matawi yake hayo ukiyatumia kujifukiza ni dawa nzuri kusafisha mwili, lakini kwanza ni dawa nzuri kuondosha mikosi, lakini pili ni dawa nzuri za nguvu za kiume, kwa sababu ukitumia kuwa unachemsha chemsha kunywa asubuhi na jioni, inaongeza hali ya hashiki katika mwili wako. Ni dawa nzuri kusafisha. Lakini tukitoka hapo na kufundisha dawa ya kishosha. Hii ni dawa ya kishosha. Dawa ya kishosha. Dawa hii inarudisha ubaya, inarudisha uchawi, inarudisha chochote mtu anakutumia usiku, anakuloga mchana, anakuloga muda wote, anakuangia wewe. Wewe tumia dawa hii, weka katika maji yako, chemsha, kisha chemsha, toa, jifukize, jifukize siku ya kwanza asubuhi na jioni, siku 4. Sema kile kilichotumwa kwako, alafu kingine ichome. Cha mwisho weka katika mdomo wako, kunywa na maji, weka iteremshie kupitia kichwani mpaka chini, alafu sema aliyekufanyia uchawi chochote ambacho unaona hakiendi sawa. Kama ni ugonjwa, siku hiyo hiyo utarudi ndani ya siku 4, ugonjwa ule utaama kutoka kwako, utamrudia. Kama ni jini, siku hiyo hiyo utarudi kule lilikotoka. Hiyo ndiyo maajabu ya kishosha. Dawa zipo za kimataifa ndugu yangu, nifuatilie na unisikilize kwa makini.
Hii hapa ni dawa ya kutoa mapepo majini. Hii ni mchanganyiko wa vitu vingi nimeweka humu. Kama ndugu yako ana majini, mapepo, mizimu, uchawi, kichwa kinamuuma kila muda, mambo ya majini majini yanamsumbua, mambo ya mapepo pepo, mambo ya mizimu mizimu, unahangaika kuliwa hela, nitafute ukupe dawa hii iende ikakufungulie mizimu, na kama hata imefungwa inafungua kila kitu. Hii ni dawa babu kubwa ya kumalizia kazi, dawa ya kimataifa hii. Mtu amezidiwa, mtu anaumwa katika hali mbaya, ukitumia kunywa kwa maji na inarudisha katika hali yako vizuri. Hiyo ni dawa ya mataifa. Nakuja na mvunja homa. Dawa hii nzuri, kachome kwenye biashara yako. Ni dawa pia ambayo unaweza ukatengeneza katika machimbo. Watu wanaotafuta machimbo, unatafuta dawa hii ntinginya, mpasua miamba, mlipu, ambari nyeupe, na pia unachanganya na hii na mwaraka, unatumia kujifukiza mtu anayechimba madini, na pia na njiwa mweupe damu yake ukiwa umeweka mle, na katika mashimo unaweza ukatumia pia pamoja na asali na tumbaku. Nifuatilie katika vipindi vijavyo ili kama una swali utauliza na utaweza kujibiwa. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaendelea kunifuatilia. Nipigie simu ukiwa na shida na tatizo lolote uweze kupata mafanikio mazuri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.